Ujinga.
Nataka ninyonge haka kamutu.
Wewe wachana na mzee.
Nataka nikanyonge haka
Mzee shida yake ni gani wewe?
Ngoja.
Huyu wewe ni wa wapi wewe?
Nikunyonge. Nikunyonge mimi.
Kisha wachana tabia zenye unafanya hizi.
Wewe unacheza nani?
Mzee piga yeye.
Eh?
Mzee piga yeye.
Eh?
Kita, niachilie.
Unanijua mimi?
Mzee piga yeye.
Hebu niachilie.
Eh?
Wewe tutaku wewe.
Kita, hebu niachilie.
Unanijua mimi?
Niachilie ninyonge haka kamutu.
Nataka kuni. Unacheza nani?
Unataka sasa?
Unacheza nani?
Mzee piga yeye.
Ai!
Unacheza nani?
Yeye.
Hmm?
Kita!
Unacheza nani?
Kita!
Eh?
Sikuachili.
Kita, niachilie.
Unasema?
Sikuachili.
Ai!
Eh?
Ai! Kita!
Eh?
Nishika nichapwe.
Mzee piga yeye.
Hmm?
Umenije.
Umenizoea sana wewe.
Mzee piga yeye.
Eh? Wacha nimchape huyu. Eh? Umenizoea sana.
Mzee piga hiyo matako.
Umenizoea sana.
Matako kabisa.
Eh?
Niachilie, Kita.
Umenizoea sana.
Kita, niachilie.
Kuachili, kuachili.
Wewe.
Niachilie yule
Matako ushike
Wacha kucheza mimi.
ni mjenge.
adabu.
So unalia nini? See your life now. Ulikuwa unatuambia hivyo, see your life now. Eh? Unanifukuza kwangu na unalala kitanda yangu na unanililia. Unalia nini? Si uliniambia?
Guys, tangu gavana atoke hapa tuko na almost 3 hours zinaenda. Na huyu amekwamilia hapa. Mimi hata nimetoka nikaenda nikasikia alikuwa amelala hapa. Eh? Teacher. Ni nini? Sasa imebidi mimi nimepigia nani tu nikampigia story na nini? Nilikuwa nampigia tu story Mama Derrick. Hata ni kama ndio huyo. Ndiye huyo. Nilikuwa nampigia tu story akaniambia hata yuko busy. Atakuja muone. Maana huyu amekuwa tu akilia akisema aki Mama Derrick. Mamake.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Karibu kiti.
Kwani huku mnalia? Ama ni nini?
Ah, huku kuna mtu amekufa.
Ati mtu amekufa nani?
Eh, mapenzi.
Oh. Ah, mapenzi. Mapenzi ni Hey, mapenzi imekufa.
Aki madamu amelia hapa.
Eh? Na vile alikuwa na sing kule Ruda.
Okay. Na mama nao unaua saa siku hizi.
Kufa kumalo.
Hebu nikuweke hivi.
Niliamua aka kimadhi ni kama nyanga.
Eh? Eh? By the way, na unajua inakaa hivyo saa hii. Yeye ndio madhe.
Eh, kuiba mali ya watu.
So mambo, tumepoteana eh?
Niko kuja na kasese. Ah, lakini raha, niko na raha.
Tumepoteana. Eh?
Mzee aliniita babe. Nikashindwa ara.
Eh, eh.
Eh.
Na mbona hutaki kurudi? Ama bado?
Ah, bado.
Baka alani.
Eh, huyu unajua hata game anachezanga. Lazima nijipange sawa sawa.
Ama inaweza kuwa bado ni game wanatuchezea.
Ha, unaamini?
Eh.
Machozi ya mamba.
Eh?
Ah, hii ni ya mamba. Mamba.
So what happened today? Huyu alitembea hapa, huyu. Amelia, amenilia, oh, sijui niitie tu ni governor niongee. Nikamwambia mimi si tena governor tena. Governor anajua kuna familia yake na ni vizuri wakae kivyao. Lakini nikamwambia toa tu simu yako, message ikienda kwa governor naona inatoka kwa simu yako. Niongee hapo, nikatumia voice note. Nikamwambia governor, nilimwandikia tu governor, tafadhali huyu amekuja hapo kwa ofisi na anasema ako na mambo anataka kukuambia. Governor akaniambia niko busy. Nikamwambia wewe kama utapata nafasi na uone ni poa, wewe kuja. Kidogo kidogo after kitu kama 2 hours hivi akakuja.
Gavana alikuwa hapa.
Alikuwa hapa leo. So vile alikuwa
Ehe. Na aliniambia hataki kumuona. Ama
alikwambia hivyo?
si gavana alisema hapa.
Eh.
Unajua tulikuwa na kitoe ulinitoroka. Alikuwa anateta uko wapi?
Sikutoroka mama. Hata mamangu huko nyumbani pia kuna issue kidogo. So nilienda huko. Pia wao wamevurugana na mzae.
We?
Lakini ni maisha.
Hii ni maisha.
Eh. So what happened eh? Wakati alisema hivyo, si gavana kuja hapa akamsikiza, gavana akakataa maneno yake na akaenda. Yeye alitupiwa tu vitu nje. Alitupiwa.
Ametupa.
Aliniambia hivyo. Anyway, akabaki hapo.
Unajua mimi nasengenyanga mtu akiwa hapa. Siko ubaya.
Ati umetupa nje.
Eh.
Mzee.
Hey.
Kumbuka vile unakumbuka vile tulifukuzwa kama umbwa?
Cheka. Try to laugh in a way that you will please God.
Hapana, si ni wakati wangu sasa.
Unacheka design Mungu anafurahia.
Mungu naona nilikwambia hapa niko sawa.
Sasa kati gavana alienda, kaki ndo unalia vibaya. Gavana alienda akanini aka huyu akakataa kwenda. Nikamwambia si uende ufuate mzee wako, fuata your darling, your sweetheart, your mwa, your baby, your kashungwa.
Kashungwa. Huyu sasa umekuwa dimu my friend.
Amekuwa ndimo.
Usicheze na mzee wenyewe.
So, yeye amekuwa akisema tu nataka niongee na Mama Derrick, nataka niongee na Mama Derrick.
Huyu
Tangu mzee aende amemaliza more than almost 4 hours. Ama ni masaa mangapi mama?
Almost two.
Ai, 4. Amekaa. Juu nimeenda nikaenda nikawash nikamaliza nikarudi.
By the way,
Hiyo yote.
amekuwa hadi analala.
Mpaka analala hapa.
anigoje.
Wewe. So
Lakini hujaniambia kwa simu niye nakuita. Unajua singekuja.
hapana, mimi okay, wakati nilikuwa nakwambia mambo ya sijui nini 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 nikuelezea maybe huko nishika, it was nikwambie kuhusu huyu, unaona? So wewe feel free kama unataka kumsikiza na kama yeye anataka kuongea. Madam M-Pesa.
Nitamsikiliza. Ukikumbuka vile alikuwa toka, toka hapa ni kwangu na anashika bwana yangu hivi na wana kai. Wewe hujui Mungu. Lakini simemuona.
Hata this time round nimemwona na macho.
Kasungwa. Nilikwambia utakuwa dimu. Na huku niamini.
Ashakuwa.
Ukaenda ukacheza mchezo kati uonekane wewe ndio kuma. Hakuna nonsense. Huyo mzee tu ni kufurahia. Anamaliza game. Unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya uonekane ati wewe ndio mzuri kuliko.
Hebu niwapee nafasi muongee, hebu muongeleshe mama.
Ai.
Acha niwapee nafasi muongee. Mkaribie kidogo mama, usimuogope.
Hata si muogopi. Ile amenipitishia na watoto wangu. Simuogopi, lakini sina ubaya. Niambie. Umenyamaza? Mimi nitaenda. Kama umekaa hapa 4 hours ukiningojea, si uniambie? Si unalia nini? See your life now. Ulikuwa unatuambia hivyo, see your life now. Eh? Unanifukuza kwangu na unalala kitanda yangu na unanililia. Unalia nini? Si uliniambia wewe ni mzuri? Ha? Hebu niambie haraka haraka. Hutaki kuongea?
Taongea. Ngoja kukuomba msamaha kwa kuingilia nyumba yako.
Msamaha.
Msamehe, sio mimi nilikuwa nafanya hivyo, sijui nini nilikuwa nanisababishia.
Ate Ngai mwathani wa Isiraeli ati hujui ni nani? Si wewe ulikuwa unafanya hivyo, ni nani?
Sijui mimi, mtu alikuwa anatumia image yangu kufanya hizo mavitu.
Ooh, madam, nilijua tu wewe ni mtu wa kipindi, nilijua tu. Sasa umeniita hapa unipange, sipangwingwi mimi, hautanipanga. Umekuja kuniambia, ili uniambie ni mimi na nilikuwa nataka hivi na hivi nikashindwa, lakini usiniambie ati ni mtu mwingine alikuwa anatumia image yako. Haiwezekani.
Basi kwingine ni mimi na kwingine sio mimi.
Na kote ni wewe. Ukinifukuza ilikuwa wewe. Ukinifukuza ilikuwa wewe. Ukilala kwa kitanda yangu ilikuwa wewe. Mpaka unaniambia nipike mimi na meko.
Wewe unatumia zile vitu nilikuwa umekuta kwa hiyo nyumba. Unalala kwa kitanda yangu. Sasa umeniitia nini?
Nisamehe.
Aje kukusamehe jia nini? Haujafanya vibaya. Si ulikuwa unacheka na ulikuwa unacheka na mpaka unatufukuza na watu wa kamera akina Mofa. Si ulitufukuza sana? Na nikaona kwa kamera ulikuwa na swing na zile viti za kule. Ukafikiri umefika. Madam, unajua hii marriage nimeijenga kwa miaka ngapi? Eh? Juka na ruethia narua, sawa? Kama unajua Kikuyu. Umekuja haraka, sasa ndio umeenda haraka, hata hakuna mahali mmepeleka na mzee. Ehe, endelea. Si uongee na nguvu. Tulikuwa na dance huku. Eh? Wewe msichana unajua vile umenipitishia wewe. Unanihaibisha mpaka kwa wamama. Watu hata nikikutana watu kwa njia wananiambia wananiombea mimi juu yako. Eh? Ongea.
Kazi ya shetani.
Shetani. Shetani si ni mtu. Shetani ama tamaa.
Shetani.
Uliona gari, ukaona manyumba, ukaona mzee ako na mali nyingi. Sasa unawekelea shetani. Ni hata shetani atasema wengine si wangu.
Shetani.
Shetani mgani? Sema ni kwa tamaa zako. Imagine ukiongea vizuri na uniambie mam, nilikuwa ni tamaa. Niliona huyu mzee nikaona ako sawa. Sasa nikusamehe kwa area gani sasa? Unataka nikusamehe kwa area gani? Eh?
Kwa yote nimekupitishia.
Kwa yote umenipitishia. Ulichukua Derrick. Eh? Ukaona ukalala na yeye. Ukachukua baba yake. Ukatupa bwana yako na watoto. Mimi hata zingine hata sijui nitasema namna gani. Lakini nilikuambiaje? Mimi ni mtu wa nini? Wa magoti. Si nilikwambia hivyo? Lakini haukuamini. Ulipiga monduru hapa. Guy. Si ulifanya hivi. Ukaniambia hivyo ndivyo mnaombaga kwenyu. Hata saa hii si repentance unafanya. You are not repenting. You are pretending. And you are aiming something.
No.
But Holy Spirit atakuandama.
Nisamehe tu.
Hii unaharibu nyumba imejengwa miaka yote, umeharibu, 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 hata hutaki kujua. Mimi sasa unataka nini? Nimekuja kusamehe eh?
Kuomba msamaha.
Bwana gavana, mmeambiana nini na yeye?
Ananiambia kama nikuambie, nilikuwa nataka nimwambie mimi.
Gavana akakwambia uniambie.
Akaniambia mtu mwenye anaweza toa answer ni wewe, kama utakubali, hata kama nitakuwa nalala kwa nyumba ya ile ya Fuja.
Mutuke muigue Ngai wa Isiraeli ate ulale kwa compound yetu ama kwa nyumba
Kwa compound.
ukifanya nini?
Kwa mtoto wa ground Wake.
Mtoto wa nani? Wake ama wa Derrick ama wa Njoroge ama wa Mwangi?
Wake.
Sasa huyu mtoto ni wa nani?
Ni wa gavana.
Unajuaje? At the same time ulikuwa naenda na governor, at the same time ulikuwa naenda na Derrick, bwana yake wakakuja ukaenda na yeye, Njoroge alikuwa tu anaenda na wewe.
Najua tu.
Ni mtoto ni wa nani?
Ni wa gavana.
Unawekelea governor juu ako na mali nyingi, si ndio? Mimi hata siko huko. Sasa umezunguka hiyo yote ukafikiria ukuje unikoroge, si ndio? Unikoroge mimi.
Si kukoroga.
Guy. Unajua unanishangaza. Wewe ndio umenyenyekea hivi. Ulikuwa unavalishwa pete hapo ukidance. Ulikuwa unapewa pesa unapepeta nayo mpaka karibu niangushe. Unanifukuza kwangu, umebeba rungu mimi unipige mimi hata naumwa na kichwa juu yako wewe. Mimi hata kama ningejua, hey, mimi hata sijui. Mzee wangu amenipitishia mambo magumu, sijui. Sasa ameniacha wewe na mimi na wewe. Na yeye ndiye alikuchukua, ni wewe ndio ulimtafuta. Kwa sababu ni pesa.
Unatakaje? Mimi sasa mimi si nitakusaidiaje? Na kwangu hauwezi ukakaa. Hatuwezi tukakaa nyumba moja na wewe. Unaona nilikuachia? Si imekuchokesha? Si vitu zimerushwa nje? Hata nimekuhurumia. Mi ni mama na mi ni muombaji, nimekuhurumia kama vitu zimetupwa nje.
Nitafanya, nitaenda wapi mimi?
Ati si kwa bwana yako, si bwana yako ako uhai.
Nitaenda wapi?
Bwana yako yuko na bwana yako anafanya kazi, ana ako sawa. Enda kwa bwana yako na kwa watoto wako. Eh? Mi hawezi ukakaa kwa nyumba moja na wewe. Mtoto hatujui ni wa nani.
Ni gavana.
Hata kama, wacha nikwambie ukweli saa hii, kama ulikuwa tu na mzee peke yake tungeongea kitu ingine, lakini bado mtoto wangu wa kijana ako hapo, siwezi nikaongea na wewe kitu ingine, haiwezekani. Hata kujawahi sikia na it is taboo, abomination. Eh? We haukujua ni abomination ama ni tamaa tu ya pesa? Hata wasichana wakicheza wanachezanga na akili. Unachukua mzee lakini unaacha kijana, unacheza na wote, alafu unakuta una wote hivi. Derrick alikuachia baba, baba naye amekuacha, umeachiwa hewa. Sasa mimi unarushiwa kwangu, nikufanye?
Nisaidie tu mama.
Je, unajua mambo zingine mtu anashindanga atafanya namna gani? Ati wewe akuja kae kwangu ati servant quarter huyu, unajua huyu ni kutupima. Na nilikwambia kitabu anatupima hata saa hii. Unaona hii machozi ni ya mamba, mamba kabisa.
Mamba hiyo.
We wacha kuniambia mm-mm. I know uko na hidden agenda na zitajulikana. Nilikwambia kuna watu wanaomba, kuna watu wanaomba.
Ndio.
Kai, ameplan akujalie hivi ati ndio tusikie. Mimi siwezi nikakusikiza, na si kwa ubaya, kwa sababu ya not genuine. Zile vitu natumia zote it is paralyzed. Hata ukienda kwa ziwa la ngapi, la tatu ama la nne, la ngapi, hautatuweza. Nilikwambiaje? Mimi ni mtu wa magoti, au kusikia eh? Mpaka unacheka unasema hata sisi ni wa maombi. Wewe unajua Yesu?
Ah, machozi naona imemwagika kweli.
Hakuna machozi hapa, machozi je, si guy je. Si je, unajua safari ile tumetoka? Hii ni ya mamba. Kuna machozi iko hapa. Amekaa chini hivi akachora akajua kama mama nikakaleta kwa Jay nitaanza kulia hivi kanihurumie. Siwezi nikakaa nyumba moja na shetani.
Amen.
Siwezi, unaharibu watoto wangu, unaharibu kila mtu, unataka hata isieli ungechukua bwana na uende naye uachane na mambo mengi. Unachukua kijana yake, unachukua yeye. He? Na unasema uko na mimba ni ya nani?
Ni gavana.
Gavana. Unajuaje ni ya gavana?
Najua.
Ulipima na kipimo wakati Derrick aliingia hapo, au kujua ni yeye amekuzalisha, ama hukujua ni Mwangi ama ni Njoroge?
Hata kama mimi karani.
Hey, mi yaki huyu mi hata sasa
Sitaka naita karani.
saje nilikuwa nakuja kufanya nini hapa sasa? Mimi ati aniombe msamaha aje aje eh?
Mama, mimi kitu naweza kukuambia ni hii. Mimi nilikuwa napiga tu story, mimi nikakwambia unapitia kama unaona kuna mtu analialia hapa sasa ndio huyu. So wewe ukiona kama mimi hata sioni wewe ni it's either wewe mwenyewe uamue kumsamehea ama unini mwenyewe. Unanipata? Mwenyewe uamue, sorry, uamue kumsamehea ama wewe mwenyewe.
Sasa nitamsameheaje je? Nitamsameheaje mtu ame kai? Ni hebu nitoe hizi vitu niende. Mtu amelala na mtoto wangu, mtu amelala na bwanangu. Hey, alafu aniombe msamaha.
Hakuna.
Hey, si hata hili angechukua mzee. Na tungekuwa tukiongea kitu ingine.
Sasa nitakusamehe muwe mkipitana aje na Derrick?
Mama, nisamehe tu, Sio mimi nilikuwa nafanya hii mambo.
Siwezi, siwezi. Siwezi. MJ, hebu nitoe hizi vitu, niende.
Sio mimi mama nilikuwa
Ah, never.
Sio mimi nilikuwa nafanya hii mambo.
Mimi si kwa ubaya.
Mimi hata sina ubaya pia. Nashukuru sana kwa kukuja.
Lakini hii siwezi nikasikiza.
Mama, usiende.
Na si kwa ubaya.
Nisamehe tu. Sio mimi nilikuwa nafanya hii mambo yote.
Nikusamehe tukae naye wapi? Mtoto wangu awe akikuwa na bwana yangu, wewe ukicheza na wao wawili. Mimi I'm not rich. Mimi huwezi ukaniroga, sawa? Uliwaroga umetry mimi. Mimi hauwezi ukani.
Mama, please.
Acha kunishika.
Nisamehe tu.
Mimi leo niko na mudi mzuri.
Nilee tu hii tu alafu nitatoka niende.
Siwezi nikakubali. Huyu mtoto hata si wa governor na unajifanya.
Ni wake.
Ni wake, ulikuwa unalala na Derrick ukisema ni wake.
Ni wake.
Kwa nini usemi ni wa Derrick? Kwa nini usemi ni wa bwana yako? Kwa nini usemi ni juu governor ndio unaona ako na pesa?
Ni wake, ni wa gavana.
Sasa ni wake, mkae aje na governor mtoto wake? Unajielewa, ulikuwa unafanya mimi hata sijui. Hey, hey. Mama yako alikuwa anakupatia advice. Eh? Hata kama ni wasichana kuchukua masponyo. Hey, si mtu achukue sponyo achana na mtoto wake. Unachukua mtoto na bwana. You are too much.
Mom, please, nisamehe, mom, please. Nisamehe tu.
Sijai mwambia ni aje.
Nisamehe.
Mwalimu.
Unajua mimi leo niko na furaha. Mimi sitaki maneno.
Ah, nimemshika tu.
Sitaki maneno. Sitaki maneno, hata sitaki maneno. Mimi sitaki maneno. Juu najua hapa hakuna msamaha.
Hebu mama fanya hivi.
There is a hidden agenda.
Fanya hivi mama.
Naijua.
What you can tell her.
In spirit realm, I know there is a hidden agenda. Na siwezi nikasikiliza hiyo.
Okay. Okay.
Yes.
What you can do, mwache na maneno ya mwisho ambayo vile alikufanyia. Ndio mwache na yale ambayo utamwambia na pia watu waisikie.
Wacha nikwambie msichana, kama ulikuwa unajielewa, ungejiheshimu. Haungelala na baba na ulale na mtoto.
At the same
Ungechagua hata mmoja. Mimi sisemi ati angechukua governor. Wasichana sikuna right.
Yes.
Hata wazee wanako na right ya kuoa. Lakini angechukua governor achana na mtoto. Lakini wewe ni kudestroy mtoto na maisha yake, alafu kisha unachukua bwana yake, kisha unaharibu kila kitu yote.
She was there for
Watoto wangu wakikuja unasema wa destroy.
kuharibu familia mzima.
Alafu akuja niambie ati pole, siwezi. Na wewe msichana uko hapo, wacha sijui kama nitaweza kuambia.
Yes.
Wewe msichana kama unanisikiliza na kama una, ama kama wewe ni single mother, jua kwamba kuna maisha yako na maisha yako na watoto wako. Chagua. Mimi sikwambii usiangalie mzee uone ni mzuri uache, lakini angalia, chukua mzee, wachana na mtoto wake, hata kama ako na doa aje, kwa sababu kuna aibu. This is a Tena God bless you.
Yes. Thank you very much, ma'am. Tunashukuru sana. Thank you for that. Kama hapa hivi umesikia vile advice imekuwa na mama. Asante. Okay, bye. Haya. Sasa utakaa hapo kwa hiyo ofisi mpaka lini? Usiende home. Hmm? Usiende home. Yeah. Na sasa watu
Sasa pia mimi nataka umfukuze.
mfukuze pia sisi.
Eh.
Haya, amka uende. Masaa ya kwenda imefika. Sisi tutakuwa na hiyo roho mbaya. Wacha tu alie. Akisikia amechoka kulia, ataamuka. Mimi sijafanikiwa na hiyo roho mbaya ya kufukuza mtu vibaya. Muli. Hmm? We. Hmm? Asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na ndio hii. So, tafadhali matamshi ama mambo ambayo mmeambiwa na Mama Derrick ni ya kweli. So tafadhali stop those shortcuts. Weka the long, trust the long cut, and God gonna grant you a beautiful family. Usije ukajipata.